Taifa la Libya limepitia vipindi mbalimbali vya mabadiliko pamoja na mageuzi kwa miaka mingi hadi leo hii. Ripoti zinaonyesha kuwa taifa hili linashika namba 4 kwa ukubwa barani Afrika na ni la 16 kwa ukubwa duniani. Nikianzia katika historia ya utajiri wa michoro ya kale ya miamba hadi sasa kwenye shughuli za uchimbaji wa mafuta, yapo mengi ya kuvutia ambayo unatamani kufahamu juu ya taifa hili lililopo kaskazini mwa bara la Afrika. Cha kufahamu hapa ni kuwa zaidi ya asilimia 90 ya taifa hili imetawaliwa na jangwa. Jangwa lenyewe ni jangwa maarufu la Sahara linalotajwa kama jangwa kubwa na lenye joto kali zaidi duniani. Zaidi ya hapo, Libya ndiyo nchi inayoongoza kuwa na hifadhi kubwa ya mafuta barani Afrika na ya 9 duniani. Hili silo nalotamani kukufahamisha zaidi katika makala haya, lakini nimeona ni muhimu kukupa picha juu ya taifa hili ili uweze kuelewa vizuri kabisa yale ambayo nitakwenda kukuletea ndani ya muda mfupi ujao. Leo hii nakupeleka katika taifa la Libya, ambapo makala haya yanaangazia zaidi mafanikio ya kiongozi wa zamani wa taifa hilo, Kanali Muammar Gadaffi, aliyefanya makubwa ndani ya taifa lake hadi raia wake kuishi kama vile wako peponi, lakini baadaye wakamgeuka na kumuua kama mnyama. Kabla sijakupeleka kwenye uhondo wenyewe, ni kuombe kama bado huja subscribe, hebu fanya hivyo kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupewa taarifa kwa kila video itakayowekwa katika channel hii. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kweli kweli na utakuwa ni moja ya wadau wakubwa wanaoendelea kusapoti harakati hizi za kusambaza maarifa yaliyojificha juu ya mambo mbalimbali duniani. Kanali Muammar Gadaffi aliingia madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi mnamo mwaka 1969 baada ya kumuondoa madarakani Mfalme Idris, na aliliongoza taifa la Libya kwa miaka 42, yaani tangu mwaka 1969 hadi mwaka 2011 alipouawa na majeshi ya NATO. Kama mtu mwenye mbinu nyingi na uwezo mkubwa, Gadaffi alifanikiwa kutawala siasa za Libya kwa zaidi ya miongo minne na kulitoa taifa hilo kutoka taifa masikini barani Afrika hadi kuwa taifa lenye uchumi mkubwa zaidi barani Afrika na lenye uchumi unaokua zaidi duniani. Kwa mataifa magharibi, Gadaffi alitajwa kama dikteta na kiongozi mbabe ambaye uongozi wake ulikiuka haki za binadamu pamoja na kufadhili ugaidi ndani na nje ya taifa la Libya. Lakini licha ya majina yote mabaya aliyokuwa akipewa hasa na mataifa ya magharibi, hakuna asiyefahamu namna ambavyo Gadaffi ametoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa la Libya katika maeneo mbalimbali ikiwemo uchumi na kijamii. Kiufupi ni kuwa yapo mengi ambayo mataifa ya magharibi yamekuwa yakitamani yasijulikane kwa wananchi ili waendelee kusambaza propaganda zao juu ya Libya chini ya uongozi wa Muammar Gadaffi. Gadaffi anaombolezwa na wananchi wengi, hasa eneo lote la mataifa yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara. Wakati wa utawala wake, Libya ilikuwa taifa ambalo uchumi wake unakuwa kwa kasi zaidi barani Afrika na mara kadhaa ilikuwa ikitajwa kama the Middle East of Africa. Nikufahamishe kuwa itakuwa ni ngumu kweli kweli kuongelea na kuelezea mafanikio ya Gadaffi nchini Libya kwa kutazama eneo moja pekee, kwa kuwa kiongozi huyu alifanya mambo mengi mazuri kwa watu wake kabla ya kifo chake kilichotokea mwaka 2011. Katika makala haya niliyokaa na kukuandalia kwa umakini mkubwa, nimekukusanyia mafanikio ya uongozi wake katika sekta mbalimbali ikiwemo eneo la kiuchumi na namna wananchi wake walivyokuwa wakiishi kama wako peponi vile. Nikusihi tu kutazama video hii kwa umakini mkubwa mwanzo mwisho ili uweze kufahamu kwa undani zaidi mambo aliyoyafanya na namna alivyosalitiwa na wananchi wake aliyowapenda hadi tone lake la mwisho. Taifa la Libya lilipata uhuru wake mnamo mwaka 1951 kutoka kwa Italia, ambapo baada ya uhuru taifa hili lilikuwa likijitafuta kutokana na hali mbaya.
na lilitegemea zaidi misaada kutoka katika mataifa ya Magharibi pamoja na Ulaya, ikiwemo Marekani na Ubelgiji. Hata hivyo, ghafla bin vu, Mungu sio wa Marekani na Ulaya tu bwana. Ilipofika mwaka 1956, kila kitu kilibadilika kabisa nchini humo baada ya mafuta kugundulika kwa mara ya kwanza kabisa kwenye ardhi ya taifa hilo. Ilikuwa ni kivumbi kweli kweli. Hii ilikuwa ni moja ya hazina kubwa kabisa zilizokuwa zimejificha nchini humo kwa miaka na mikaka. Sasa kutokana na ugunduzi huu, mambo yakaanza kubadilika. Idadi ya watu nchini Libya ikaanza kukua kwa kasi, jambo ambalo lilipelekea kuibuka kwa changamoto mbalimbali za kimaendeleo. Mwamba Gadaffi amepambania sana kuwepo kwa Afrika huru isiyotegemea misaada kutoka mataifa ya kigeni, na kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo mbalimbali, nina uhakika ya kwamba unafahamu kuhusu sarafu ya Golden Dinar. Lakini pia usijali kama bado haujakutana na hili, maana nakwenda kukufahamisha kupitia makala haya. Golden Dinar hii ilikuwa ni sarafu ya goldi iliyopendekezwa na Muammar Gadaffi, ambapo aliwasilisha hoja yake AU juu ya Afrika kuungana na kuwa kitu kimoja pamoja na kuwa na sarafu yake ili kuondokana na ukiritimba pamoja na unyonyaji kutoka mataifa ya nje. Gadaffi akajitokeza na kuamua kusimamia hoja hiyo ya Afrika kuungana tena kwa vitendo, na yeye akachukua jukumu la kuunganisha Afrika kwa kutumia pesa zake mwenyewe pasipo kumchangisha mtu yoyote. Kiufupi ni kuwa Gadaffi alitaka Afrika itengeneze sarafu hiyo yenyewe. Sarafu hiyo ingekuwa na uwezo wa kutumika Afrika nzima na ingekuwa fedha ambayo ingetengenezwa kwa kutumia dhahabu, na lengo la kutengeneza kwa kutumia dhahabu ni kuhakikisha inakuwa na thamani kuliko fedha nyingine zozote kutoka nje, pamoja na kulinda malighafi za ndani na kukuza uchumi wa Afrika. Jambo hili lilikuwa linakuwa moja ya mafanikio yake makubwa kwa taifa la Libya na Afrika pamoja na dunia yote kiujumla. Hata hivyo, kama kawaida, mpango huo ulipigwa vita sana na mataifa magharibi na hatimaye haukufanikiwa kutekelezwa. Katika kipindi cha miaka 1950 na mwaka 1960, Libya ilikuwa miongoni mwa mataifa masikini zaidi duniani. Lakini alipoingia Gadaffi mwaka 1969, alifanya Libya kuwa miongoni mwa nchi tajiri zaidi barani Afrika, ikiwa na hifadhi ya fedha za nje zaidi ya dola bilioni 151 ambazo ni sawa na zaidi ya trilioni 350 kwa fedha za Kitanzania wakati huu. Yaani, spidi ya ukuaji wa uchumi wa taifa la Libya ilikuwa ya kipekee kweli kweli ndani ya uongozi wake, kiasi cha taifa hilo kutegemea fedha za ndani katika bajeti yake na kutokutegemea ufadhili wowote kutoka mataifa ya kigeni. Sio hivyo tu, fedha ya Libya iliyofahamika kama Libyan Dinar ilikuwa na thamani na nguvu zaidi barani Afrika na duniani. Wakati wa uongozi wa Gadaffi, elimu kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya chuo kikuu ilikuwa bure kabisa, na wanafunzi ambao walishindwa kusoma kozi wanazozipenda kutokana na kutokuwepo nchini Libya walipewa ufadhili na serikali na kwenda kusoma katika mataifa mengine. Jambo hili lilipelekea kiwango cha elimu nchini Libya kukua sana kutoka asilimia 25 hadi asilimia 90. Mwamba Gadaffi alikuwa mtu na nusu na kuambia. Achana na stori ambazo mataifa magharibi yamekuwa akiwalisha watu. Hali ya taifa hili iliendelea kuwa nzuri na kuzipiku nchi kibao zilizotangulia barani Afrika na duniani kiujumla. Mfano tu ni kuwa kwa mujibu wa ripoti ya mradi wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa yaani UNDP ya mwaka 2010, Libya ilishika nafasi ya 5 katika mataifa ya Kiarabu kwa maendeleo ya binadamu, yaani Human Development Index. Zaidi ya hapo, huduma ya umeme nchini Libya ilikuwa bure kabisa kwa kila mwananchi. Yaani, ulikuwa ni mwendo wa kuteleza tu, hakuna cha bili ya umeme wala nini. Gadaffi alianzisha pia mfumo mkubwa wa umwagiliaji duniani ambao ulikuwa na lengo la kufanya kila nyumba nchini humo kufikiwa na huduma ya maji. Mwamba huyu Gadaffi alianzisha pia mradi mkubwa wa maji nchini Libya na unaobakia kuwa kumbukumbu ya namna ambavyo kiongozi huyu Aliyaweka maslahi ya wananchi wake mbele kabisa. Picha linaanza. Jiwe la msingi la mradi huu liliwekwa Agosti 28 mwaka 1984, ambapo maji ya mradi huu yanafika miji mbalimbali nchini humo ikiwemo mji mkuu Tripoli pamoja na Benghazi. Sasa ili kufahamu ukubwa na umuhimu wa mradi huu ni kuwa mradi huu unatoa asilimia 70 ya maji yote yanayotumika kwa ajili ya matumizi ya nyumbani nchini Libya. Hapa ni muhimu kufahamu ya kuwa kutokana na Libya kuwa taifa la jangwa, lilikuwa likikumbana na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji kwa muda mrefu. Mradi huu mkubwa wa maji uliofadhiliwa na Gaddafi ulikuwa wa kwanza na wa kipekee kutokea katika taifa hilo hadi kupelekea kupewa jina la utani la The Eighth Wonder of the World, yaani ajabu la nane la dunia. Wananchi wake walikuwa wanakula maisha bwana. Imagine tu ya kuwa mwananchi yeyote aliyekuwa na mpango wa kuingia katika biashara ya kilimo, serikali ilikuwa ikimwambia tulia wewe, sisi ndio wataalamu. Ilikuwa ikiwapa mbegu, maeneo ya kulima na hata mifugo bila kuwalipisha hata senti moja. Moja ya jambo jingine lililokuwa likionekana la kipekee zaidi wakati wa utawala wa Gaddafi ni kuwa sehemu ya makazi ilikuwa ni haki ya msingi kwa kila mwananchi wa taifa hilo. Kwa mujibu wa sheria, ilikuwa ni marufuku kabisa mtu yoyote kupangisha nyumba nchini Libya, na hii ilikuwa ni moja ya mipango ya Gaddafi ya kuzuia watu wasio na makazi, ama kwa kizungu tunasema homelessness, yaani wale watu ambao wanalala mtaani kutokana na kukosa sehemu za kulala. Katika kitabu chake cha mwaka 1975 kilichofahamika kama The Green Book, kilielezea mengi na kilikuwa kama Biblia ya Gaddafi ya falsafa ya kisiasa. Katika kitabu hicho, moja ya mambo aliyoyabainisha ni kuwa hatoweza kuwajengea wazazi wake nyumba hadi pale ambapo atahakikisha kila mwananchi anamiliki nyumba. Yapo mengi ambayo Gaddafi ameyafanya kwa taifa la Libya ambayo ni ngumu kuyamaliza katika makala haya, lakini inabidi nisiache kukufahamisha jambo hili ambalo ni moja ya mafanikio yake makubwa na ya kipekee. Iko hivi, Gaddafi aliwapatia posho wanawake wote waliojifungua nchini humo. Kila mmoja alikuwa akipokea kiasi cha dola 5,000 ambayo ni sawa na zaidi ya milioni 13 za Kitanzania kwa ajili ya kujikimu yeye pamoja na kumhudumia mtoto wake. What a life mazee. Wakati wa uongozi wa Gaddafi, bei ya petroli nchini humo ilikuwa ndogo kuliko eneo lolote lile duniani, ambapo lita moja ilikuwa ikiuzwa dola 0.14 za Marekani, ambazo ni sawa na shilingi 381 za Kitanzania. Siyo hayo tu, katika kufuata sheria za dini ya Kiislamu ama Sharia law, kulikuwa hakuna riba yoyote inayotozwa katika mikopo, yaani ukikopa buku unarudisha kama ilivyo. Imagine hawa jamaa maisha waliokuwa wakiishi. Bei ya bidhaa za msingi kama vile bidhaa za chakula zilikuwa chini sana nchini Libya, ili kuhakikisha ya kuwa hakuna mtu anakosa kitu chochote ama kwenda kulala akiwa na njaa. Maisha yalikuwa ni kama ile slogan ya kampuni ya LG, yaani life is good. Ilikuwa ukitaka kununua gari, basi serikali inakulipia nusu ya malipo ya gari unalotaka kununua. Yaani hapo ulipo kama una milioni 7 na unataka kununua IST, basi iliyobakia serikali inamaliza kila kitu. Sasa tuje kwenye suala la ajira. Mataifa mengi sio tu barani Afrika, hata katika mataifa magharibi, suala la ajira kwa wahitimu wa vyuo mbalimbali limeendelea kuwa kizingiti kisichotazamwa kwa miaka na mikaka. Lakini Libya ya mwamba huyu, mwamba Gaddafi, mambo yalikuwa hayako hivyo kabisa. Ilikuwa hivi, serikali ilikuwa ikiwalipa wahitimu wote ambao hawajapata ajira. Malipo hayo yalikuwa yakifahamika kama unemployment fee, yaani malipo ya kukosa ajira, ambayo waliendelea kupokea na yalisitishwa pale tu ambapo walikuwa wamepata ajira. Lakini wakati wa uongozi wake, Gaddafi alikabiliana na mitihani mikubwa miwili. Wa kwanza kabisa ulikuwa ni kuweza kuendeleza uongozi wake katika makabila mengi yaliyopo katika taifa hilo, na wa pili ni mgawanyiko mkubwa uliokuwepo katika taifa hilo kati ya makundi yanayokinzana ya kikabila pamoja na kikanda. Mwamba Gaddafi Alikuwa na uwezo mkubwa wa kuyaleta pamoja makabila haya yaliyokuwa na ukaribu mdogo yenyewe kwa yenyewe, ambapo inakadiriwa kuwa yapo makabila 140 yenye tamaduni pamoja na asili tofauti nchini humo. Mwamba huyu alitengeneza ushirikiano mzuri na mataifa mbalimbali duniani, ambapo katika upande huu wa kimataifa, Gadaffi alifanya kazi kubwa ya kutengeneza uhusiano mzuri na mataifa kama Misri, Morocco, Syria, Tunisia, Chad na mengine kibao, pamoja na kuendeleza uhusiano na ushirikiano mkubwa na Ufaransa pamoja na Urusi. Ushawishi huu mkubwa na mafanikio ya Libya chini ya uongozi wa Gadaffi ulikuwa unayatesa sana mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani. Wakawa wana maindi balaa. Huyu Gadaffi anajiona nani kwani? Nikufahamishe tu kuwa hadi wakati Gadaffi anauawa, Libya ilikuwa inaongoza kwa kuwa na pato kubwa la taifa pamoja na umri mkubwa wa kuishi kwa watu wake katika bara la Afrika. Libya chini ya Gadaffi haikuwa kama motoni kama ambavyo vyombo vya habari vya magharibi vilivyokuwa vikiripoti na kutaka watu kuamini hivyo, pamoja na viongozi mbalimbali wa mataifa hayo walivyokuwa wakiwaelezea wananchi wao katika matukio mbalimbali. Hata hivyo, baada ya kuhudumu kwa miaka 42 katika taifa la Libya na wananchi wake kuanza kuona vuguvugu mbalimbali zikifanikiwa katika mataifa jirani ikiwemo Tunisia kupitia maandamano, sasa propaganda za magharibi zikaanza kufanya kazi na wananchi wakaanza kuingia mtaani kumpinga Gadaffi. Sasa inaaminika kuwa Gadaffi alikuwa akizuia harakati hizo za kisiasa ili watu wasije kumtoa madarakani, jambo ambalo liliwafanya watu kuchukia na kujiuliza ni kwa nini ang'ang'anie madaraka kwa miaka 42 na kuwa rais aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi barani Afrika. Taarifa mbalimbali zinadai ya kuwa Gadaffi hata angeachia ngazi bado alikuwa na mpango kibao juu ya uongozi wa taifa hilo, ambapo alikuwa amepanga endapo atatoka madarakani basi mwanae aliyefahamika kama Saif al-Islam Gadaffi ndiye angekuwa mrithi wake. Na hapa ndipo ambapo Gadaffi akanasa kwenye mtego wa maadui zake bwana. Mataifa magharibi wakikomalia jambo lao, lazima dunia iamini nyeupe kuwa nyeusi bwana. Yaani hawa jamaa ni viumbe wa kuishi nao kwa makini kweli kweli. Mambo yakaanza kuwa mazito, ambapo jamaa wa magharibi wakaanza kupiga kampeni pamoja na propaganda ambazo zilifanya dunia nzima kumwogopa Gadaffi na kumwona kama kiongozi mbaya kuwahi kutokea duniani. Miezi michache kabla ya kifo chake, watu wa Libya waliokuwa na shauku ya mabadiliko walianzisha vuguvugu wakivutiwa na kilichotokea katika nchi jirani ya Tunisia, ambapo walipinga utawala wa Gadaffi aliyekuwa madarakani katika taifa hilo tangu mwaka 1969. Wakati huo hata propaganda za magharibi zilikuwa zimeshaenea sana ndani ya taifa la Libya. Waasi waliokuwa wakipinga serikali yake walionekana kuwa na washirika waliokuwa na nguvu kwelikweli. Mambo yakaendelea kuwa mabaya, ambapo mnamo mwezi Machi mwaka 2011 Umoja wa Mataifa ulitoa ruksa kwa kufanyika kwa operesheni ya kijeshi nchini Libya. Operesheni hii wanasema eti ilidhamiria kuwalinda raia. Yaani hawa jamaa bwana, yaani uende kuvamia nchi ya watu na kuua kisha useme umeenda kuwalinda raia. What a shame. Yaani raia waliokuwa wakiishi maisha mazuri kuliko hata baadhi ya mataifa yaliyoendelea. Anyways, baada ya go ahead kutoka kwa Umoja wa Mataifa, mara moja mashambulizi dhidi ya jeshi la Gadaffi yaliendeshwa, ambapo yaliendeshwa na jumuiya ya kujihami ya NATO, jambo ambalo lilipelekea kudhoofu kwa utawala wa Gadaffi kwa kiasi kikubwa. Mambo yalikuwa magumu upande wake, ambapo baada ya miezi mingi ya kukimbia, Gadaffi alijificha katika mji wa Sirte kaskazini mwa Libya, mji uliokuwa kilomita 450 mashariki mwa mji mkuu Tripoli. Wakati huu akiwa amezungukwa na mahasimu wake kila kona, alijaribu kutoroka kwa kupitia mfereji wa maji taka, lakini sivyo bahati, jamaa hawa walimdaka bwana. Hatimaye waasi hao pamoja na jeshi la NATO walimuua haraka na kinyama kweli kweli, huku picha yake iliyotapakaa damu ikisambaa kote ulimwenguni. Na hiyo haitoshi, Waliuvua mwili wake nguo na kuuburuza barabarani kama mnyama. Inasikitisha kweli kweli. Yaani hakuna mtu yoyote aliyejitokeza kumtetea. Waliomuua wakajitapa ya kuwa kifo chake kitalikomboa taifa la Libya. Lakini matokeo yake ni kwamba tangu kuuawa kwa kiongozi huyu, hali ya mambo nchini humo haikuwahi kuwa sawa tena, ambapo taifa hilo lilitawaliwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka mingi. Wapo wengi wanaoamini ya kuwa damu ya Gadaffi bado inaendelea kuliandama taifa hili kila kukicha, kutokana na namna alivyolitumikia na kuweka maslahi ya wananchi wake mbele, na shukrani aliyoipata ambayo ni kifo cha kudhalilishwa na kuburuzwa mtaani kama mnyama. Huyo ndiye Kanali Muammar Gadaffi, kiongozi wa taifa la Libya aliyeingia madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi mwaka 1969 na kubadili taifa hilo hadi raia wake kuishi kama wako peponi, lakini baadaye wakamgeuka na kumuua kama mnyama. Tukutane tena katika video zinazofuata katika channel hii. Niandikie ni yapi maoni yako juu ya story hii. Niwekee katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii.